Hali ya sintofahamu imejitokeza leo baina ya wafanyabiashara wadogo na madereva wa malori katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, kila mmoja akitaka kumiliki eneo la kufanya biashara zao. Mgogoro huo umeelezwa kwamba umekuwa ukichangiwa zaidi na baadhi ya viongozi wa mtaa kwa kushindwa kulitolea ufafanuzi eneo hilo kwamba ni nani hasa anapaswa kuwepo.
Walikuja hapa kututishia kwa kutaka eneo, wameweka meza, na baada ya kutokea tafulani wakaamua kutoa silaha wengine, baadhi yao wametoa visu. Na jamaa mmoja ana rasta, anataka kumchoma mtu kisu kakimbia baada ya kuona kundi linakuja. Umeona bwana? Sasa hivi vitu lazima government iangalie. Sio sisi tukishika silaha pale ingekuwaje? Ingekuwa ni hatari. Baada hapo watu wakatoa meza zao, tukaamrisha mtoe meza na mkuu, mpaka mkuu wa kituo kaja hapa. Kawahoji, nani alikupeni eneo hichi kipande? Kama kukaa chini si mngeongea.
Kama eneo linataka kubadilishwa matumizi, lazima waliopo katika eneo hilo wapewe taarifa. Zililetwa daladala tukapewa taarifa, lakini panapokuja ujio wa hawa Wamachinga hakuna taarifa tunayopewa. Sasa katika eneo hili sisi hatutaondoka, sisi tutakuwa watu wa mwisho. Tutaondoka hapa kwa shughuli za kiserikali, lakini si kumpisha binadamu ambaye anafanya biashara kama sisi.
Sisi mkuu alikuja na ametupangia, kafunga tepe kabisa kuanzia pale mpaka mwisho, makenta hapa, bajaji hapa. Wakati huo daladala bado hazijakuja. Baadaye viongozi watendaji wakaja wakasema, jamani, hii ni jamii, daladala hakuna kwa kupaki kwa sababu barabara inatengenezwa. Fanyeni kidogo mpango nyewe viongozi, daladala nao wapate chance. Tukakubaliana nao kwa sababu hizo daladala na sisi tukimaliza kazi tunapanda jioni turudi manyumbani kwetu. Tumewapa chance daladala sehemu yao, bajaji sehemu yao, na sisi kenta sehemu yao. Lakini ile chokochoko kila siku inakuja.